Shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Nimekuwa nikiangalia, nikiobserve watu namna ambavyo wanaishi duniani. Utaona mke na mume, mwanaume anafikiria kwamba kuna mwanamke mzuri kuzidi yule wa kwake, na mwanamke naye anafikiria kwamba kuna mwanaume mwingine mzuri kuzidi yule ambaye Mungu amempa. Yaani unakuwa unafikiria kwamba vya nje ni vizuri kuliko vile ambavyo uko navyo. Unafikiria kwamba vile ambavyo hauna wewe ni vizuri kuliko vile ambavyo uko navyo. Lakini acha nikuambie ya kwamba unadanganyika. Kile ulicho nacho, yule uliye naye pale ulipo, yani ni vizuri kuliko vile ambavyo hauna, kuliko vile ambavyo unafikiria, kuliko vile ambavyo wewe unaona kwamba ni vizuri. Cha kwako ni kizuri, ndio maana lazima ukishike vizuri sana. Bible iko nasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Yaani ukitaka uelewe thamani ya kile ulicho nacho, ukitaka uelewe thamani ya yule mwanaume, ukitaka uelewe thamani ya yule mwanamke, wewe subutu kumpoteza, wewe subutu kupoteza hiyo kazi, utajua ya kwamba kupata kazi ni kazi kuliko kazi yenyewe. Subutu kumpoteza yule mtu, utajua kwamba kumpata mtu yani sio hapatikani mara mbili, sababu kila mtu Mungu alimuumba unique, na wa kwako Mungu aliyekupatia ni unique, hakuna mwingine duniani. Usifikiri ya kwamba kuna mwingine. Toa hiyo akilini mwako, toa hiyo akilini mwako, itakusaidia kuenjoy na kufurahia kile ambacho uko nacho. Moja nikuambie, kupata kitu ni sehemu ya kwanza. Kupata kazi ni kitu inaweza ikawa simple. Kupata ndoa inaweza ikawa kitu simple, sababu unakipata mara moja, lakini kukilinda, kukimaintain ndio kazi, sababu ni inatakiwa ukitunze kila siku, ukifanyie kazi kila siku. Na wakati unapotunza kitu, wakati unathamini kitu, ndio utaona uzuri wa kile kitu. Wakati unamthamini mtu, utaona uzuri wa yule mtu, utaona quality za yule mtu. Wakati tu utamthamini, wakati utaona kwamba hakuna mzuri kuliko yule, wakati utaona hakuna pazuri kuliko hapa nilipo, hakuna kizuri kuliko ili hichi nilicho nacho. Wakati utakuwa na ile akilini mwako, itakupatia ile roho ya kukitunza, na wakati utakitunza, nikwambie, utaona furaha ya kuwa na kile kitu, utaona na furaha ya kuwa na yule mtu. Ukiona mwanaume na mwanamke wanapita njiani, unasema hii ndoa nzuri kuliko ya kwangu, ningekuwa hata mimi ndio yule mwanamke, ningekuwa hata mimi ndio yule mwanaume. Ya, nakwambia unakosea sana. Wewe wakikupa yule, hautafanya hata naye siku moja. Hata kama Mungu akisema kwamba dunia ianze upya, yani ufanye tena choice, na kushauri ya kwamba usiwahi kufikiria kwamba utachagua mwingine. Chagua yule yule uliye naye, sababu hakuna mzuri, hakuna anayekufaa kuliko yule uliye naye. Yaani ule mume wako leo unaporudi nyumbani, muone kama ndo mwanaume mmoja tu ambaye yuko duniani. Yule mke wako muone tu ni yeye tu, hakuna mwingine duniani. Muone hivyo, yani utaenjoy, utaenjoy, utafurahi sana. Kile cha kwako ni kizuri sana, ni kizuri sana. Kilinde, kilinde, kitunze, utakifurahia na utaona mafanikio mengi. Mungu ataongeza zaidi ya vile ambavyo uko navyo, ukitunza kwanza kile ambacho uko nacho. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Amen.